Hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta ulioanza tangu mwaka 2012 unakisiwa kuwa umegharimu takriban shilingi bilioni 8. Leo Waziri wa Afya Sicily Kariuki amezuru hospitali hii ili kutathmini vile hali ilivyo hadi wa sasa kabla haijazinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta, kufuatia usemi wake kuhusu uzinduzi wa hospitali hii katika kaunti ya Mombasa alipokuwa anazindua chanjo ya HPV.
I joined the board of this institution in terms of monitoring the readiness and our preparedness to actually open this facility to Kenyans. I am happy to note that a lot of ground has been covered since I was here 4 months ago. We are ready to get started with the soft run in operationalizing the functions of this hospital in the coming week. I am very happy to also note that once we open the door to Kenyans, we will be operating at full capacity in our emergency, accident and emergency department. I'm also very happy to note that we will be able to operate at 50% capacity of the oncology inpatient department. We will be able to operate at 100% of the oncology department for daycare. We will also be able to operate at 50% of the renal department. The trauma will be able to operate at over 50% capacity.
Ila mwanaharakati Okiya Omtatah alielekea mahakamani ili kusimamisha kufunguliwa kwa hospitali hii, akidai kwamba kutenga hospitali hii na usimamizi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta ni kukiuka sheria. Ila hospitali hii ni ya kipekee kwani itakuwa ikiwashughulikia wagonjwa wa saratani, vitanda 70 vikitengwa kwa wagonjwa hawa na zaidi ya vitanda 650 vikitengwa kwa wagonjwa wengine.
And as I walked around, I'm speaking to the service providers, the doctors and nurses themselves. They seem to be extremely very happy with the quality of the equipment that is here. Most of it you won't find it anywhere else. And one of my colleagues joining us was in a hurry to try and compare with Nairobi Hospital. I stopped her because she's that confident that she's doing very well in terms of the quality of equipment that we have here. And particularly because the president has made a commitment that this becomes a center for excellence, particularly for oncology.
Inatazamiwa kuwa hospitali hii itapokea wagonjwa kuanzia wiki ijayo na Rais Uhuru Kenyatta kuizindua tarehe 28 mwezi huu. Ni katika kituo hiki cha matibabu cha Kenyatta Referral ambapo kinatazamiwa kupunguza wingi wa watu katika hospitali kuu za Kenyatta na ile ya Moi upande wa Eldoret, kwani vifaa kama hivi vya kidijitali vimeweza kuwekezwa. Zablon Macharia, TV47 kutoka kaunti ya Kiambu.